Wa NACTVET akibainisha umuhimu wa tuzo hizo.
Tunaifanya ya kuwafuatilia waliohitimu, kujua wako wapi, wanafanya nini, na kwenda kwa watu ambao wangeweza kuwaajiri, kujua maajiri wengi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mapitio ya mitaala ambayo tumeyafanya kuanzia elimu ya awali mpaka form 6 na vyuo vya ualimu ambayo tumekamilisha, tunasubiri hatua moja tu tuanze kuitangaza tupate maoni ya mwisho. Lazima yaendane vile vile na tracer study ambayo tumefanya huku kwenye vyuo vyetu na kuona nini kinatokea.
Kwa hiyo sasa tunachojaribu kukijenga ni ile daraja la kwamba waajiri washirikiane na vyuo kwenye utoaji wa mafunzo na vyuo vishirikiane na waajiri kwenye utoaji wa mafunzo. Kwa hiyo kuwepo na ile traffic, wanaweza kuwa wanashirikiana. Hata walimu wetu wanaofundisha kwenye vyuo vyetu wengi wanatoka kwenye vyuo hawajawahi kufanya kazi. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba hata walimu wenyewe wawe attached kwenye viwanda kule, wafanye kazi kwa muda, hii apprenticeship.
Nao baadhi ya waajiri walioshiriki tuzo hizi wanakiri kuwa mafunzo ya vitendo kazini yamesaidia wahitimu wengi kuweza kujiajiri na kuweza kuajiriwa.
Wao wanapokuja wanakuwa hawajui kazi halisia, wanajua yale ambayo wanafundishwa darasani. Kwa hiyo wanapokuja wanapata ujuzi katika miradi mbalimbali ambayo tunaifanya, miradi ya barabara, miradi ya majengo na miradi ya maji. Wakitoka hapo baada ya kumaliza shule, baadhi yao ambao wanafanya vizuri huwa tunawachukua na kuwaajiri katika taasisi zetu, lakini wengine wanakwenda kupata ajira sehemu nyingine.
Leo tumekuwa ni moja wale washindi ambao tumekuwa tunasaidia vijana na tunaenda pamoja na sera ya taifa kuhakikisha kwamba vijana sio kwamba wanakaa kusubiria kuajiriwa, bali wanaweza wakatumia njia mbalimbali ya kwenda kujifunza na kuweza kutumia ujuzi wao.
Kutoka Dar es Salaam, Damian Mnyikwa, TBC.